Diogo Jose Teixeira da Silva anayefahamika zaidi kama Diogo Jota ni moja ya nyota waliowahi kung'ara na kung'ara zaidi kwenye soka la kimataifa. Nayezungumza haya kwa furaha ya muda mfupi mafanikio yake katika soka, huku mbele yangu kukikumbwa na wingu la huzuni la kuamini kwamba Jota hatutakuwa naye milele na burudani kutoka miguuni mwake hatutaiona tena. Mreno huyu ambaye sauti ya kwanza duniani ya kilio cha mchanga ilitoka Disemba 4, 1996, ambapo hesabu ya miaka 28 ilianza katika jiji la Porto, jiji la pili kwa ukubwa nchini Ureno. Jota ni kipaji ambacho unaweza ukasema Liverpool waliokota dodo kutoka kwenye mwembe wa Wolves ambao waliangusha tunda lililoitwa Diogo Jota katika viunga vya Anfield mnamo mwaka 1920 bila kujali juhudi zake katika dakika 90 zenye wanaume 22 wanaopambana kupata kile wanachotaka kabla ya kupata kile wanachostahili. Ni mchezaji wa mpira wa miguu anayechanganya kwa kasi yake ya ajabu, akili ya mchezo na uwezo wa kufunga mabao katika mazingira magumu, sanjari na uwezo wa kucheza kama winga au striker. Nikimuita kiraka wa attacking halitakuwa jina baya, kwani ni sifa na juhudi za Diogo Jota. Kwa aliyechelewa kuona vitu ambavyo Diogo Jota anavyo kutokana na sababu za kisayansi, basi namkumbusha mwaka 2020 Jota anaikumbusha dunia kwenye michuano ya Ulaya alipomwonyesha Marco Sportiello kuwa Jota ugomvi wake na dakika 90 haujawahi kuwa wa kawaida. Hii leo dunia inaonyeshwa kwa mara nyingine tena, Jota ameongeza jina la marehemu linalotajwa kabla ya jina lake. Hapa tutawakumbuka wahenga waliosema kizuri hakidumu. Tunajiuliza walikuwa na maana gani ikiwa wanasema kizuri hakidumu, na kweli vizuri tulivyo navyo havidumu? Bi Ruth Cardoso ikiwa angelijua kuwa angekaa siku 10 baada ya ndoa na mpenziwe Diogo Jota, sidhani kama angekubali kufunga pingu zinazoitwa za maisha, kwani zimempa uduchu wa furaha ya maisha mapya yenye furaha ya muda mfupi na huzuni isiyotabirika kuisha kwake. Kama ambavyo haingii akilini kwa watu wengi, Cristiano Ronaldo amejitokeza hadharani akilalamika jinsi ilivyo ngumu kuingia hata akilini mwake, akimaliza kwa kusema daima atamkumbuka Diogo Jota. Akili yangu bado inapambana kuzikataa taarifa za kuondokewa na shujaa Jose Teixeira da Silva, lakini mdomo wenyewe unakuwa wa kwanza kumtakia safari njema na kukiri kwamba Bwana aliyetoa ndiye aliyetoa, jina lake lihimidiwe.